Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS EJ Lema ameamua kutumia vifungu vya Biblia ili kufikisha ujumbe wa haki kwa jamii. Pasi na kupoteza muda, nataka nisome hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema katika mtandao wa Twitter na nukuu. Warumi 13:1 inasema kwamba hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, lakini kifungu hiki mara nyingi hutumiwa vibaya kuhalalisha utawala dhalimu. Kitaalamu na kidini ni muhimu kutofautisha kati ya kanuni ya mamlaka inayotoka kwa Mungu na tabia ya watawala ambao haimaanishi kuwa kila kiongozi anaungwa mkono na Mungu. Paulo alimaanisha kwamba mpangilio wa mamlaka ni wazo la Mungu kwa ajili ya haki na utaratibu, si kwamba kila serikali iliyopo madarakani ni takatifu. Maandiko yanathibitisha wazi kuwa Mungu hakubali utawala dhalimu. Katika Agano la Kale, Farao alikemewa na kupingwa na Musa kwa sababu ya ukandamizaji wa Waisraeli. Nabii Samuel alikemea Mfalme Sauli kwa ukaidi na kutotii maagizo ya Mungu. Nabii Eliya alipinga kwa uthubutu wa utawala wa Ahab na Jezebel kutokana na dhuluma zao dhidi ya maskini. Hivyo hivyo manabii Isa, Yeremia, Amosi na Mika walikemea wafalme na viongozi waliopotosha haki, walionyanyasa wanyonge na waliotumia mamlaka kwa faida zao binafsi. Kwa hiyo Warumi 13:1 haipaswi kutumika kama ngao ya kuhalalisha sheria dhalimu. Mamlaka inayotoka kwa Mungu ni ile iliyodhihirishwa haki, uadilifu na wema. Kanisa na jamii zinapaswa kutumia maandiko kwa uadilifu, yakemee dhulma kama manabii wa zamani na kutumika kama mwanga unaoongoza kuelekea haki ya Mungu. Mwisho kunukuu haya maneno ambayo yameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter, akizungumzia vifungu mbalimbali vya dini namna vinavyo hubiri haki na utawala bora. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema. Tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika makala zetu za KOA TV. Tutaona tujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.